Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Huenda vijana hao mara nyingi unawaona sana na unakutana nao sana barabarani wakiwa wamevaa viatu vikubwa, lakini wakiwa wamevaa nguo ambazo zinaashiria kwamba wao ni wasanii, hasa kuutambulisha katika mji wa Arusha. Vijana hao maarufu wanajulikana kama Wadudu, lakini jana limewapata jambo kikubwa zaidi, ni kile ambacho kimewapata baada ya kukamatwa. Askari walimwagwa katika maeneo haya ya Sanawari na kwa kuta vijana hawa wao wanaishi maeneo ya huko na walikuwa wanatoka Babati kwa ajili ya walikuwa wameenda huko kwa ajili ya kufanya shughuli zao, lakini walishangaa jana wakakamatwa, wakafikishwa Central Polisi na wakalala hapo. Hapa tumezungumza nao wakieleza kwamba wao wakati mwingine wanaalikwa katika sherehe mbalimbali kwa ajili ya kutumbuiza hasa za kiserikali, na hata siku ya Mei Mosi ni miongoni mwa vijana ambao walionekana mbele ya makamu wa rais wakipita wakionekana kwamba ni Wadudu wa Arusha. Lakini Wadudu wa Arusha leo imebadilika kukamatwa na polisi bila tatizo lolote, na hawakuhojiwa na hakuna maelezo yote ambayo yameandikwa. Wao wanahoji kwamba kama wamekamatwa kosa lao ni nini, na kabla ya kukamatwa waliburuzwa sana katika matope, kugaragazwa hapo chini, na kama unavyoona hapa wameiva kweli kweli.
Ni wasanii wenzangu, kwa hiyo wao wenyewe walinipigia simu wakaniambia Brother Fido nimeshikwa. Wakauliza kosa gani, wakaniambia hakuna kosa, mpaka walikuwa hawajajua mwanzo. Walishikwa kwenye msako, kulikuwa kuna msako. Kwa hiyo mimi jana usiku pia nilikuwa sipo. Kwa hiyo nilichofanya leo asubuhi nilipokuja nikafuatilia, nikajua walipelekwa Ngaramtoni, na walipopelekwa Ngaramtoni wakawa wamepelekwa mahakamani. Basi tukafuata taratibu ya makaratasi kwa watendaji na wakaweza kupatiwa mzamana wakatoka.
Okay.
Sababu pale kulikuwa kuna Chuga Dance na kulikuwa kuna Wadudu.
Sawa.
Chuga Dance ni wasanii wanachezaga Arusha style, wote wale wote ni madansa.
Sawa.
Na mimi nimeshafanya nao show kubwa kubwa sana.
Sawa.
Hata kwenye show ya Wasafi ya mwaka jana nilikuwa nao, show ya Wasafi nafanyaga nao show kubwa tu, mimi mwenyewe nawalipa.
Okay.
Kwa hiyo ni wasanii, sio waizi, sio majambazi, na hawakushikwa kwamba hawajashikwa hata na dawa yoyote ya kulevya, hawajashikwa wanamuibia mtu, wameshikwa tu kwenye kikundi wamekaa.
Lakini mwisho Okay.
Kwa hiyo wote wakajajiwa. Kwa hiyo kile kikundi hatuwezi kusema labda walicheza au hawajacheza. Ndio hivyo tu. Sasa inabidi waangalie ajira nzuri waweze kuwasaidia hao vijana vizuri, sababu kama kweli wanafanya nao kazi, basi pia waangalie maisha yao ni vipi.
Okay.
Kwa hiyo hicho tu ndio tunachotaka.
Yaani hamna mbili. Ni ile ile moko kwamba si hapa hivi unavyoona yenyewe tunaye machule kinyama. Tunaye machule si kama wadudu, ni kwamba tumetoka zetu safarini huko moko mchomoko. Na huko safarini yenyewe tumeenda tu kufanya show. Tumetoka hapo nani hapo Magugu hapo hivi. Si kwa mwingine, ni kwa RPC hapo hapo Magugu, anaitwa Mkatabazi. Umeshaelewa? Sasa ile katika kurudi ile tumerudi tumeingia huku mnamo saa 11 jioni. Umeshaelewa? Sasa tumeingia pale wanafikiaga wasanii wote, wanafikiaga geto kwangu pale hivi, ndo kila kitu kinakaa pale. Umeshaelewa? Na mambo yetu tunapangiliaga pale na mazoezi tunapigiaga kwa pale. Umeshaelewa? Basi katika zile ni kwamba sasa tulikuwa tumeweka kikao kidogo na kariziki chetu kichele kale ambako tumeotea kule hivi kwa dingi yetu Mkatabazi, tukawa tunagawana kichele pale kabla hatujamaliza. Sasa hawa hapa, umeshaelewa? Yaani wamekuja hata hawajauliza mbili, ni ile moja tu. Yaani wametuchukua yani, ye? Kurupumkubam. Kurupumkubam vikombe shazi mambata kama 70 hivi na 5. Hajatuchelewesha mzee. Ucheleweshwe ni nani? Watu wanaogeleaga kwenye manjoki, sisi tuliogelea kwenye matope. Yaani tulipiga ile kadini namna hii. Utake usitake, na hii ndo maana yake. Tuligaragara, garagazwa, garagazwa ya hatari. Mbaya chafuka. Haya, meneja yetu yenyewe. Haya, meneja yetu alikuwa yenyewe ni kwamba ile namna gani vipi jamani, mimi ndo meneja. Akaambia nini unaongea kuhusu nini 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 mbata mbata mbata. Hii. Ana mbona kama hii issue ni ya serious ni. Inabidi sasa tukae kwa pattern.
Wadudu wote tukakaa kwa hapa tena tukasemaje, kutokana kwamba ni uongozi na ni usalama, inabidi tu tusikilizie. Tukagaragara pale, tumegaragara wote, tukagaragara, tumependeza kama unavyotuona tokea jana. Cheki, mimi ni mtu wetu, natoka vumbi, umeona nimekuwa kama mskule mzee, so man nimependa, ndo hivyo. Sasa baada ya hapo tukafungwa mashati, tukaona tu labda ni ile staili ya Minenga kwa sababu wanatuelewa, kwa hapo mbele tu atatutema, umeona? Tukazunguka hiyo reteti yote hiyo nzima, tukaa kwenye doria. Haya, tukafika mpaka kule chini kule hivi, mvua inanyesha, tumeloana vibaya mno pale kwa Zimaro. Tukakuta karandinga liko pale na wanaga mbili wale wajomba. Hawahesabiki. Yaani kiujumla mimi sijaweza kuhesabu, maana kuna wanaoendesha toyo mbele, kuna wengine wako tu doria kumacho, umeona? Kuna ambao wako kwenye gari, kuna masista, kuna masela hapo hapo, kuna mafaza hapo hapo. Lakini yote 9 10 ni kwamba si kitu ambacho kweli kimetumiza roho, ni kwamba ni kutokusikilizwa. Meneja yetu, kiongozi wetu, sawa? Jamani, mimi ndo kiongozi wa hao watu. Kwani asisikilizwe? Kuna shida gani? Hawajatukuta na kitu wote. Sawa? Sisi kiukweli, yani kusema ukweli, kuna wavutaji lakini sisi tunavutaga tu hewa. Iko tu hivyo. Lakini hao wavutaji hawaonekani, wanaonekana wavuta hewa. Kwa nini? Hiyo inakuwa sio bana. Haya, mniambie.
Pata za kutosha.
Yaani tulichapwa, tulicharazwa. Hapa yenyewe.
Mimi hapa sipo sawa.
Hapa yenyewe yani ni kwamba hapa yenyewe. Yenyewe ningekwambia yenyewe ndugu yangu yenyewe. Mimi machule yenyewe kinyama, maana nini? Ukiangalia hii goti hivi, hii gololi ilikuwa inacheza lakini sasa hivi naona kama vile ni ina play. Lakini tu baridi tu, maana kwenye raha tunakuaga nao. Umeshaelewa? Tunakuaga nao. Kwa hiyo lakini tunachotaka kujua ni shida nini, maana balozi ni mtu ambaye ndo ambaye anajua kwamba huu uongozi hapa hivi na uongoza vipi. Sasa balozi anasema bana, jamani, hawa ni wanangu na nini na nini, hawana nini. We tuache bana. Sisi tunajua unatufundisha kazi. Hiyo inakuwa haikai hoji. Akatupeleka namna gani? Tumefika kule yenyewe tumeloa yenyewe chepe chepe yenyewe tumelala tukiwa tumesimama. Baada ya hapo nini ile mapema ile kombora tukaamshwa, tukahesabiwa hesabiwa na nini. Usiache hata kuhesabiwa hivyo. Tukahesabiwa hesabiwa pale, tukapelekwa kule hivi, tukarudishwa mara hivi. Asubuhi mapema ile tukatolewa tena tukaingizwa huku fasi ya dwasi. Ehe. Tukatolewa tena tukaingizwa sehemu, tukaingizwa tena kwenye ndinga. Tulipoingizwa kwenye ndinga wakasema bana hii ndinga namna gani ni gani, hem shukeni tena. Tukashuka, tukaenda tukatulia tena. Baadaye baadaye tukaja tukachukuliwa, tukapelekwa Ngaramtoni. Sasa Ngaramtoni tumetoka Ngara mahakamani moja kwa moja, jumla na reja reja. Hatujahojiwa kitu wote, haijulikani kwamba tumefanyaje, hatujui shida nini. Yaani nashindwa kuelewa. Alafu sasa hapa hivi wadudu hata wa Mungu wenyewe hatunaga hata mawenge wenyewe. Si hatunaga kwere na mtu yoyote. Sasa tunachoongelea ni kwamba sisi kweli ile in real, unajua sio kila mmoja anapenda labda unachofanya, umeshaelewa? Alafu kila mmoja ana tafsiri yake ya kitu ambacho labda unaweza ukawa unafanya. Ila mwenye ambaye anajua kwamba sisi tunafanya usanii, hii kitu yetu ni kipaji ambao inatakiwa ituingizie sisi chochote kitu. Sasa dingi yetu Makonda yenyewe akiwepo rais wa hapa Chugani, yani Makonda, umeshaelewa? Yeye ndo yani yule ndo general ambaye anaelewa kwamba sisi tunafanya nini na tunataka tufike wapi. Sisi tunahitaji support, sio kupigwa, sio kuvurugwa vurugwa kwenye manani. Sasa haya, Brother Rambo ameacha kazi zake yenyewe Fido Vato.
Umeona? Fido Vato, Vato Loko, umeona? Kwanza hiyo naitimea, umeona? Wazazi wetu wenyewe nao hawajalala, umeona? Balozi hajalala, umeona? Wote hao nikoto si ni wabaya, wote hao raia wote hao wasingeelewa kwamba hawa ni gani, umeshaelewa? Mara pale Rambo amekuja pale Rambo akatuwekea mzamana, umeona? Kaka yetu mkubwa Fido Vato, umeona? Appreciate kinyama. Huyu jomba, huyu general ni, yani ni hawa hapa. Huyu wadudu ni hawa hapa yenyewe. Sio kichele. Ni kwamba yeye ndo amehangaika kila kona. Umeona bana? Ameona kwamba hawa ni machali zangu na hawa wadudu anaga kweli. Na akaja akatuwekea mzamana. Wazazi wetu hawajalala. Umeona? Walikuwa wanadekerea machali ni vipi ni vipi ni vipi. Umeona bana? Haya, kila wanapopiga simu wanaambiwa bana, hii ni 1 2 3 haijakaa level hii. Wamama watu wanahangaika mpaka saa 9 kule hivi Ngaramtoni kule. Ndo wamekuja tena kule hivi, ndo tukaonana kule hivi wote kwa pamoja. Lakini yote 9 hatuna 2 10 hao wenye roho hivi, hao wenye roho hivi tutaishi nao. Yaani tutaishi nao kwenye raha, kwenye shida. Si hatutaki kuelewa kwamba kuna kitu ambacho labda kiko labda nomo kwenye hilo, ila kitu ambacho tunachoongelea ni kwamba sisi tunafanya kazi zetu na sisi tushikwe kwa kosa ambalo linatambulika kwamba bwana huyu mtu ameshikwa kwa kosa hili. Sio mtu tu, pasta kama Goralian unakuja madhabahuni unanikwarua tu hivyo, inakuwa sio oji. Au mnasemaje wadudu?
Hiyo jana kwanza mi sibongi hata sana, pasta ameshamaliza. Mi kwanza ne mwachule yani nimepigika kinyama, yani nimevurugika kwenye matope. Alafu nilikotoka yenyewe kwanza nilikuwa nimeshaloanishwa na hiyo mvua sijakauka na nenge kinyama. Nimefika huku napokelewa na mabuti mateke mpaka kiboko nimevunjiwa ni hapa. Kiboko wangu imevunjiwa. Tumefika hapo Central kwanza nilivyopokelewa, nimevimbishwa, sema tu ni kwamba sura yangu mimi sivimbagi. Mimi sio bisho, haijavimba kinyama, nimesugua sugua ikakaa devo, lakini kitu alichotufanyia so vizuri kabisa, hata Mungu wenyewe hapendi na wananchi wetu wametuona tulichofanyiwa. Iko live. Ndo tunashangaa hapo hawa askari wamekuja kuja kufanya mafunzo kwenye wadudu. Wamekuja kufanyia mafunzo kwa wadudu au staili gani? Mbona ni wadudu tu walivyodabuliwa, tukakimbizwa mbio mbio mpaka kwenye hilo gari lao nzima mpaka sijui ndo Central, sijui ndo wapi, mimi hata sijui tulipelekwa wapi. Mimi sielewi. Wametuletea tu seli ya minenga. Si unajua hamna mtu anapenda wewe kitu kizuri unachofanya kwenye dunia, sote atakubali. Kwenye wale buku wanaweza kukubali 900 lakini wale wengine wasikubali. Ikawa ni lawama tu. Kauli yetu sisi hapa hivi. Yaani kauli yetu moja ni hivi. Sisi tunawapenda kwenye raha na kwenye shida tuko nao. Hivyo hivyo tunaishi nao kisoso. Ndo hapo tu hizo swali lilikuwa tunajiuliza ni Makonda ana shida na wadudu na ametusapoti kinyama, ametupandisha mpaka tulipofika sasa hivi, lakini kuna wale vidudu mtu wale wenye roho za kwa nini wale. Si unajua kwenye hii dunia mnaga watu wanakupenda wote, lazima watokee wabaya wako. Ndo kama wametokea leo wanatuchafua si wadudu tuonekane ni wabaya, lakini wadudu wa Mungu hatuna shida yoyote.
Mimi kwa kweli sikujua, nilikuwa niko mimi naitwa Goldizen Minja. Nilikuwa nafanya biashara karibu na wadudu nakokaa. Tulikuwa tumekaa tunapata burudani, wakaja. Askari akata akaja, akatukuta tuko ndani. Akatusalimia, vipi, safi, shwari shwari, akaenda na grupu yake. Kutoka huko kwenda grupu yake akaingia kwa wasanii ambao walikuwa wametoka safarini. Hana hata lisaa tangu atoke safarini. Kuingia kule akaanza kupishana nao, akatoa nje. Nikamwambia mheshimiwa, ni wasanii, sio vibaka wala sio nini, wamekutana tu hapa kwa mazungumzo kutoka safarini. Akasema sawa, lakini sisi tuko kazi. Tuko kazi na yeye nielewe ninachokuambia ni nini. Tuko na bwana mmoja anaitwa Deo Mbaruro. Na Deo akamwambia ni wa vijana wanafanya shughuli zao za usanii, sio waizi, hawajaiba hata kibiriti, hata kibiriti cha mtu hajawahi kuiba. Na wala hatujawahi kusikia. Akasema wako kazini, akawa na garagaza.
Kwenye matope, kwenye dimbi liko pale. Akagaragaza kule, wakagaragaza, nikamwambia jamani wasameni, hana chochote hao vijana. Ndio ametoka safarini usiku kuzindua sio daraja wapi huko Magugu. Kwa mkataba ndio wanakosema wenyewe. Tukajaribu kuwatetea, nikawa najaribu kuwatetea. Nikaambiwa sasa mimi nataka kufundisha mheshimiwa kazi. Nikamwambia siwezi kufundisha kazi. Basi fanya kazi yako unayotaka kufanya. Ndio akaragaza kule na mafano wenzake walikuwa nao vijana wakaondoka nao.
Walikuwa kama askari wangapi?
Walikuwa wengi sana. Wengi. Ni wengi, wengi, wengi zaidi ya 20 na. Tukaenda tukafuatilia kituo cha polisi Central, tukaambiwa hawapo. Tukarudi tukazunguka tukaambiwa kwa polisi, tukaenda polisi hawapo. Leo asubuhi tukaamka tukaenda polisi kwenda kuangalia inakuwaje. Tumefika polisi tukaambiwa wanapelekwa Ngaramtoni. Wakapakia kwenye gari wakashushwa, wakapakia wakashushwa. Huyu mheshimiwa askari wetu akaitwa akujitokeza. Tukaja ofisini kuja kuchukua barua, tukapata barua tukaenda mahakamani. Tukaenda kituo cha polisi cha Ngaramtoni. Tukaambia sio polisi, kituo cha polisi tena wanapelekwa mahakamani. Sasa watapelekwa mahakamani bila kuhojiwa. Wamepelekwa mahakamani kwa kipi walichokishikwa nacho kwamba ni 1 2 3. Ndio tukaenda wakapelekwa mahakamani. Tumeenda mahakamani, tumefika pale mahakamani, mambo yamezungumzwa pale, hatujua kilichoendelea, vijana kaachiliwa. Kwa hiyo barua alizopewa mama kwenda kwa dhamira hazijafanya kazi, hamna chochote kilichofanya kazi, tutaenda kupotezea sisi muda. Kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi ndio tumerudi hapa. Hajasema kosa lao ni nini? Hapana. Lakini kuna wanasema mara amekuta wanavuta bangi, mara wengine wanasema amekuta wanacheza kamari. Ndio wana kauli, huyu anasema bangi, huyu anasema kamari. Sasa sikuweza kujua chochote kilichofanyika na sikujua ni kipi. Lakini pale ni wako kama mimi hapa na hapo. Sisikia hata kelele ya kwamba hata kama kurudi hata kuchukua juu kama sharudi. Kwa sababu alikuwa ameondoka kwenda safarini. Ni hasira vijana wanaojitokeza, wanaotafuta maisha yao. Wanatafuta maisha, wanatafuta kujikimu. Ajira sasa hivi hamna. Wameamua kujiajiri wenyewe. Sasa sikujua sasa wameenda kujiajiri wenyewe, alafu wanapata kiasi kama namna hii. Sikujua ni nini. Kaja vaa kama wanavyofikiria sababu walikuwa wametoka ujenini, safarini. Walikuwa wamevaa tu kawaida. Walikuwa kwenye kikao chao walikuwa na tabla ilikuwa na rekodi mambo yao walichofanya kule. Waangalie. Kwanza ninachoomba kwanza kama uongozi, waangalie vijana wanavyojitahidi kufanya shughuli zao, wapewe support, sio wanyanyaswe. Wapewe support, sio kunyanyaswa. Limeniumiza sana mimi, hata mimi sikulala. Kweli sijaweza kulala. Kwa sababu ni vijana nawajua na kaa nao. Kweli sikuweza kulala. Ndio maana asubuhi nikaamka nikawa napambania mpaka sasa hivi. Ndio nimeenda ndio tumetoka nao na wazazi wao kwenda kuwatoa kule.
Mimi naitwa Eva Michael Kimambo, ni mzazi wa vijana waliokamatwa, mmoja hapo akiwa ni Kelvin ambaye ni kwenye usanii wa wadudu. Sasa mimi jana jioni mtoto wangu alikuwa amesafiri, walikuwa wamesafiri kikazi, wameenda huko Magugu. Akawa ananiambia mama narudi, mama narudi. Jioni kama saa 1 na ananipigia simu, mama tumekamatwa. Ni nini? Tumekuta tu hapa tumekamatwa, tumepelekwa Central. Kaenda paka Central. Amefanya kosa gani? Wanasema hawapo hapa, hawajaletwa. Tukarudishwa. Nikatuma watu wengine tena, mimi nilikuwa naumwa, nikarudi nyumbani, nikatuma watu wengine, wakasema hawajaletwa. Baadaye tukapiga simu kwa mwenyekiti. Mwenyekiti akasema hawa hawana shida, watajua wamekamatwa na askari kata. Baadaye askari kata tukamtafuta, akawa hapokei simu kabisa. Mwisho wa saa nayo tukasumbuliwa sumbuliwa, baadaye tukaamua kulala, tukasema watoke, tutaonana kesho. Kesho tumefika asubuhi Central, tukauliza jamani watoto wako hapa, wataona wafuate kule nyuma. Tukawafuata, tukaambiwa wanapelekwa kwenye gari, wakapelekwa kwenye gari wakashushwa. Jamani watoto wamekuja kuwadhamini, tumekuja na barua za kuwadhamini. Hapa nao wanahojiwa. Kidogo tukaambiwa wanapelekwa Ngaramtoni. Tukitaka kwenda Ngaramtoni, wanashushwa tena kwenye gari, wanawekwa chini. Kabidi sasa wengine wakae kule Central, wengine wakae huko ofisi ya kata, tunatafuta barua. Wamefanya kosa gani jamani? Kosa halieleweki. Kuja hapa kuchukua barua, mtendaji anatoa kashfa, anasema watoto ni wavuta bangi, tunatafuta wahalifu, nyie mnawaacha wahalifu. Mnawadhamini zenu mnaigaiga mkumbo. Mko wa mama ngapi? Tuko wa mama 8. Ni nini? Tunawadhamini watoto kwa sababu tunawajua hawa watoto ni wadudu, wanatafuta riziki zao na waiba kitu cha mtu. Kama mimi bado mtoto wangu naweza kusemea kuanzia amezaliwa mpaka leo hajawahi kuingia polisi. Kuingia tu na kutoka hajawahi. Ni mara ya kwanza. Sasa tukabidi sasa tuandike barua hapa. Ukiandika Central inaambiwa hapana. Tunaambiwa tuandike ya kituo cha Ngaramtoni. Tukiandika kituo cha Ngaramtoni zinafutwa. Tuende mahakamani. Tumefika mahakamani hamna faili lolote. Watoto wetu wako kule polisi, kule mahakama ya Ngaramtoni juu. Tukaona na bosi wao amekuja, Naye akaja kuwadhamini pale, kwa hiyo hatujajua chochote wala hawajasomewa shtaka lolote. Tumeshangaa sana na nimesikitika sana. Mimi jamani, sijawahi kuona unyanyasaji wa jinsia hii. Hawa watoto kila siku wako na makampeni, wako huko ni wanaimba, ni wanafanya nini? Ni kwamba ndio stahili yao kujitafutia riziki. Sio kama tunataka watoto wetu wasome na sisi watu wakubwa. Tunataka, ni uwezo hatuna. Kwa hiyo watoto wetu wamejiongeza wenyewe, kwamba wazazi wetu sisi ni wa marejesho, kwa hiyo wamejiongeza wenyewe. Sasa kujiongeza huko kweli watoto wapigwa kuanzia jana, wamegaragazwa, sijui hata kama wana kitu. Kama unavyoona unaweza kuwa na kitu kweli mfukoni kweli kaka. Hebu angalie tu unatoka alikuwa na rapisi. Tukiona kumuona rapisi tunaambiwa rudi nyumbani, ni mtu mkubwa. Tukiongea rasio ananiambia ondoka. Kama wewe sio askari ondoka. Kwa hiyo tumekosa mwelekeo. Ila tunamshukuru Mungu wetu wametoka na hatuwafundishi kulipiza kisasi, tunawaambia endelee kuwa nao kwa sababu labda Mungu ana sababu yake. Kuwafikisha hapa kuwafikisha. Ndio hilo tu, lakini tunaomba Makonda, baba yetu hapa karibu tulioletewa, aangalia watoto wetu. Hawana historia ya wizi, kijiji kinawajua, viongozi wanawatambua, hawana historia ya bangi, hawana historia ya chochote. Na kama kipo basi tungekuta faili lao mahakamani. Mahakama haina faili lolote kwamba walikuwa wanatakiwa ukafanywe nini. Sio na kutengenezwa kesi hawa. Mimi mwenyewe nimepata uchungu mkubwa kwa sababu kuanzia asubuhi natumia pesa barabarani. Wamama wote unaowaona hawa wote nimewabeba sana kwa pesa zangu. Barua nimeshaandika zaidi ya 4. Marejesho nadaiwa leo sijafika kwenye marejesho, ni mtani nazunguka. Mtoto amefanya kosa gani huelewi. Kweli inatia uchungu na inatia hasira. Tunaomba tu serikali itulinde kama wananchi wake. Ndio tumeshangaa kwamba askari akishafuzu kozi yake anatakiwa aje afuze kwenye mili ya watoto wetu kwa kweli. Kwa sababu wamepigwa, wamerogwa kwenye matope, kesi haijulikani, viongozi wanawajua. Tumepiga simu kwa diwani, diwani haongei chochote, hatuelewi nini. Tumemwambia viongozi jamani, andikeni barua moja, watoto si mnawajua. Hamna, ni usumbufu. Kila kona unaenda unafanywa fanywa hivi. Kwa hiyo kwa kweli mimi imeniumiza sana kama mzazi na imeniumiza na itaendelea kuniumiza, lakini tunaomba serikali tuangalie kwa kweli, kwa sababu wanatengeneza vita na wananchi. Viongozi tunawachagua sisi wanatengeneza vita na wananchi, kwa sababu balozi kama anaweza kusimamia eneo lake akasema watoto anawajua, na askari kata akasema hawajui, ni kazi yake. Kweli askari kata amepewa kazi ya kupiga watoto wa watu? Kweli imeniumiza sana kaka, imeniumiza zaidi ya kuniumiza. Ila tunamwomba Mungu atusaidie na watoto wetu ndio kufundisha hivyo hivyo, wasilipize kisasi. Mungu ndio hakimu wa kweli. Na Makonda angalia watoto wetu, na Rais Mama Samia angalia watoto wetu, wanajiokotea mia mia. Hata kama hawana watoto lakini basi ni binadamu. Hata watoto tunao hawana watoto ni binadamu. Na watoto ni wa binadamu. Hata mtoto ambao huwezi kumuua tu bila sababu, hajaiba nyama yako, hajafanya, huwezi kumuua tu bila sababu. Sasa wanapelekwa mahakamani bila kesi. Wakienda kutafutiwa kesi nyingine tungefanya kama sisi ni watu wadogo, hatuna uwezo, hatumekimbizana kuanzia asubuhi, gari askari anatangulia na gari, unafika mahakamani askari hayupo. Watoto hawapo. Unarudi tena barabarani ukitafuta. Sasa wamepelekwa wapi hujui. Tunaomba jamani, Mama Samia tuangalie na Makonda atuangalie, rais wetu hapa karibu tuliyepewa ni Makonda. Angalia watoto wetu wanatafuta riziki jamani, kama tu watu wengine. Sio kama tumependa wawe hivi. Tunaomba, langu ni hilo tu.
Vijana nawafahamu hawa sana. Kwanza ni vijana wetu kwenye chama, lakini pia tunawajua kwamba ni waigizaji. Kwa hiyo nawafahamu sana. Sawana tabia ya uhalifu. Labda tu kwa watu kuangalia hivi, manake jana walikuwa kwenye show nasikia kule Babati. Ni Babati, mkoa wa Babati. Basi wakafikiri kwamba labda walivyowakuta walivyo kabla hawajajiandaa kwenda kwenye show nyingine, labda ikapelekea hiyo shida ya wao kuadhibiwa. Lakini mimi hili nilipata usiku, nimepigiwa simu na mama yake Kelvin yule yule Rasta, akidai kwamba vijana wamekamatwa, wamepelekwa. Bahati nikawa nilimpigia Afande Rajabu, ila afande wa kata, nikamuomba kwamba hao vijana ikiwezekana waachiwe kwa sababu ni waigizaji tu. Akaniambia na yeye anataka kupata maelekezo kwa bosi wake. Nikamwambia basi ukipata maelekezo naomba unirudie nijue kwamba nini nitakachofanyika. Lakini mpaka tunaondoka Sanawari kwenda nyumbani hakunirudia, maana yake ilikuwa ni majira ya jioni kwenye kuanzia saa moja moja hivi. Kwa hiyo lingine lolote kufahamu. Unajua jana kwanza kwenye kijiji nani, kwenye kata yetu kulikuwa na uhalifu uliotokea mkubwa tu, watu kuchinjwa. Sasa kata yetu ikawa imewekewa alama kwamba haiko salama. Kwa hiyo hata walivyokuja hawa mabwana tuliambiwa Alinipigia simu Afande Rajabu akaniambia tunapita na polisi wageni wapya, tunapita kata 6 kama sikosei, kwa jana hiyo hiyo. Ya sawa, lakini jinsi walivyokuja wakawakuta hawa vijana, kama naye alikuwepo labda alipaswa kutueleza kwamba kuna vijana tumewakamata hapa, mnafahamu historia yao, tungewaeleza. Lakini sisi tumepata habari tu kwamba baada ya hawa kupelekwa, wazazi wa watoto ndio wakanipigia, na nikajaribu kuwasiliana na Abdalla nani na Rajabu. Rajabu akaniambia ngoja apate maelekezo kwa bosi wake.
Sana kwa sababu hawa vijana tumekaa nao hawana tabia ya wizi na kila mtu analijua. Na hawa vijana wanapambana kutafuta riziki zao kupitia kuigiza. Waliofanyiwa hawajatendewa haki. Na ninachoiomba serikali na watu wanaotusikiliza, Samia huko ulipo, pamoja na Makonda na viongozi wa serikali za mitaa na vijana wengine na wamama na sio wamama tuliozaa, tunaomba waheshimu vipaji vya hao watoto, wakaibe, na kama sio kwenda kuiba wawasapoti kwenye vipaji na sio kuwanyanyasa. Maana huko walikotoka wameenda kusaidia kazi za serikali, hatujui wamelipwa hao hawajalipwa, lakini wanashirikiana nao kwenye serikali. Kwa hiyo waangalie kwa jicho la tatu, waheshimu vipaji vyao na wawasapoti. Na kingine, serikali tuache unafiki pale tunapojua vijana ni wa kwetu kweli, tusimamie wapewe haki zao na wasiburuzwe, kwa sababu sio haki. Hakuna serikali ya mtaa isiyojua kwamba vijana ni vijana wa nyumbani, hawanaga tabia mbaya, hawanaga wizi. Tunachojua jua ni kicha kicha wao tu kuvaa manguo yao kwa ajili ya kutafuta riziki. Kwa hiyo waache tabia mbaya, ndo ya kwangu tu hayo, nikiwa kama Gift wa Sanawari. Leo tumepoteza siku, hatujatafuta marejesho, tunapambania vijana watoke. Cha kutushangaza, tumefika mahakamani lakini hawana hata jalada. Hatuelewi wameshtakiwa kwa nini mpaka wamefikishwa Ngaramtoni. Kwa hiyo hilo serikali wakisikia hilo watafuatilia nao kwa undani. Sasa haitakiwi kabisa. Wao wangeenda vituo vya vinavyojulikana kabisa vifanye mambo mazuri, watafute nyumba za gongo ndio wafanye huko interview zao, watafute wauza bangi wafanye huko interview zao, waangalie ni mali ipi mwananchi amenyang'anywa mali yake, wafanye nini huko interview, na sio kufanyia watu. Hata si hao watoto ndo elimu yetu, ndo tuliko wasomesha wakafikia hapo. Umenisikia eh? Yaani hao wanaoigiza ndo elimu yao ilipofikia hapo. Kwa hiyo elimu yao CCP wasije kuja kumalizia kwa vijana. Ujumbe kwa askari kata, amekaa hapa. Anajua uhalifu ni wakina nani, na kama ajui achunguze na sio akamate watu kuwaonea.